Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, naomba mtege sikio mnisikilize kwa makini. Kwa siku ya leo nataka niwashauri. Kuna wengine itakuwa ni ushauri na kuna wengine itakuwa ni mafundisho. Sana sana kwa wale wanaotafuta kubarikiwa, wanaotafuta miujiza, wanaotafuta uponyaji. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, naomba muwe na msimamo. Naomba muwe na msimamo sahihi, kwa sababu mitume tunayowasoma ndani ya vitabu au ndani ya Biblia walikuwa na msimamo. Sana sana tukisoma kitabu cha Danieli, Danieli sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 13. Mimi sitosoma, naomba wewe usome mahali ulipo, kwa sababu Biblia tunazotumia wamezitofasiri tofauti tofauti, lakini ukisoma wewe mwenyewe utaelewa, utaona jinsi gani Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa na msimamo, na kwa nini Mungu alionekana. Kwa nini Mungu alionekana kwa Shadraka, Meshaki na Abednego? Kwa sababu hakuwa na msimamo. Na hapo hapo utajua kwa nini Mungu alimulinda Danieli kwenye shimo la simba, ni kwa sababu alikuwa na msimamo. Na kwa nini Ayubu alirudishiwa maradufu, ni kwa sababu alikuwa na msimamo. Na kwa nini Abraham alibarikiwa, ni kwa sababu alikuwa na msimamo. Sasa na wewe mahali ulipo unaponisikiliza mimi Prophet James Ndayishimiye, naomba uwe na msimamo sahihi, kwa sababu ukiwa na msimamo lazima utaona mkono wa Mungu, lazima uponyaji utaupewa, lazima utajiri utaupewa, lazima utajibiwa, lazima utarudishiwa kila chochote ulichoibiwa na maadui, kwa sababu watu wengi wanaogopa, watu wengi wanakata tamaa kwa sababu hawana msimamo, kwa sababu hawajui wanapoelekea. Sasa wewe mahali ulipo lazima uwe na msimamo, ujue ulipotoka na mahali ulipo na mahali unapoelekea, kwa sababu mitume wote tunayowasoma ndani ya Biblia walikuwa na msimamo, walikuwa wanajua wanapoelekea, walikuwa wanajua walipotoka na mahali walipo na wanapoelekea. Sasa wewe mgonjwa unayetaka kupona, lazima uwe na msimamo. Wewe masikini unayetaka kubarikiwa, lazima uwe na msimamo. Wewe kama wewe huzai, unataka Mungu akubariki watoto, uwe na msimamo. Kama wewe ndoa yako haendi sawa, lazima uwe na msimamo. Kama ni wewe watoto wako hawakupendi, wanakudharau, lazima uwe na msimamo. Sasa ushauri nilionao kwa siku ya leo, huyu mwaka tuliomo, mwaka 2024, lazima ni mwaka wako wa kubarikiwa, wa kujibiwa, ukiwa na msimamo. Sana sana kwa mambo ya kukemea, mambo ya kukemea lazima uwe na msimamo, kwa sababu maadui, kumbuka ya kwamba unapigana na nguvu za giza, unapigana na vita vya kiroho, wewe huwezi kuviona. Sasa usipokuwa na msimamo huwezi kuvishinda. Wenye ulimwengu wa giza hawachoki, lazima na wewe usichoke. Kama vile hawachoki, na wewe usichoke. Endelea kukemea, endelea kukemea, endelea na kumshukuru Mungu na kumuita. Lazima uite ulinzi wa kutosha ili uwashinde. Wakishindwa unarudishiwa, lakini wakikushinda wewe ndio unaangamia. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu aliye hai, watu wengi wanaangamia, watu wengi wanarudi nyuma, watu wengi wanafilisika, watu wengi wanauawa na ugonjwa kwa sababu wanashindwa. Sasa kwa taifa yako ikiwa na msimamo utawashinda. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu aliye hai, haya ndio nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote amenisikiliza na kuyafanyia kazi, lazima mwaka huu urudishiwe, lazima mwaka huu utajibiwa. Wewe kama ni mgonjwa utapona, wewe kama ni masikini utatajirika, wewe kama huna mke utapata mke, wewe kama huna mume utapata mume, wewe kama huna watoto utapata watoto. Lakini uwe na msimamo kama mitume wengine, na Mungu atazidi kuwabariki na kuwaonekania. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye. Utaona mkono wa Mungu, Utaona jinsi anavyotenda miujiza. Chochote ulichopoteza, chochote ulichokosa, utakirudishiwa maradufu. Ukiangalia kitabu cha Ayubu, Ayubu alipoteza vitu vingi, lakini arudishiwa maradufu kwa sababu alikuwa na msimamo. Ukiangalia Abrahamu, Abrahamu alibarikiwa kwa sababu alikuwa na msimamo. Sasa na wewe mahali ulipo, nataka uwe na msimamo. Ukiwa na msimamo wa ukweli, utarudishiwa kile chote ulichopoteza. Kama ni wewe ni mgonjwa, utapokea uponyaji. Kama ni wewe maskini, utapokea utajiri. Kama ni wewe umepoteza mke, utapata mke. Kama wewe uliokosa mme, utapata mme. Kama wewe uliokosa watoto, utabarikiwa watoto. Lakini uwe na msimamo mmoja, uwe na msimamo kama walivyokuwa wale waliotutangulia na misimamo, kama Danieli, Meshaki na Abednego, kama Shadraki, Meshaki na Abednego, kama Danieli, kama Abrahamu, kama Ayubu, kama Isaka na wengine wamekuwa na msimamo. Lakini wewe usiseme ya kwamba unataka kurudishiwa kile kitu ulichopoteza wakati una msimamo, kwa sababu unapigana vita vya kiroho. Wenye ulimwengu hawachoki, lazima na wewe usichoke. Sio unaomba mara kwanza, mara moja, mara mbili eti hujajibiwa, unakata tamaa. Wale wa ulimwengu wa giza hawachoki, wanakesha. Ndio maana unakuta ni wengi, na wewe unajikuta kwamba umeshindwa kwa sababu huna msimamo. Kuanzia leo kuwa na msimamo, utabarikiwa. Huu ndio ushauri nilikuwa nao na mafundisho kwa mtu yoyote amenisikiliza na kuyafanyia kazi, anayetaka kujibiwa na kubarikiwa na kurudishiwa kile alichopoteza. Huyu ni mwaka wako, lazima uwe na msimamo, na Mungu awabariki.